Bwana wetu asifiwe sana.
Moriondet.
Asanteni nyote wageni wa Francis Chemungu.
Kongoi missing. Toekab Francis Chemungu.
Najua Francis Chemungu mmempenda
Angeta kila ochome missing.
na yeye pia ametupenda
Ndengine kichomech missing.
kwa kuweza kufanya mtumishi Chemaswet kuwa mhubiri mahali hapa siku ya leo.
Kikekine amdoindet Chemaswet kokitestai akoi kuni.
Kwa hivyo kabla hatujaenda mbali, nataka ndugu yangu ajitambulishe kidogo, mjue ni nani, anatoka wapi.
Ene kamana ketestai, amache ne tabia mi koborgei konget ne kele ng'o ak John ano. Ani kekurena Dedan Koria arap Mdogo achone Cheptonon. Bondoni ko mkewa.
Huyu mzee ni shemeji wake.
Chepyoshenyo bondonyo ki chepya.
Mke wake huyu ambaye ako naye ni ndugu ya huyu.
Konyi kakas kemwa kile
Kwa hivyo nikaona kuona kusema kwamba
bondo Chemaswet lakwet neunye kaisuito
ndugu Chemaswet ako na jirani ambaye amelala.
kemamwa kenya ketoretkei tukwa.
Nikasema wacha nije tusaidiane pamoja.
Kunyara kotorocha.
Je, mmemkaribisha?
Amen. Kongoi.
Asanteni. Mimi ni mtumishi wa Mungu Stephen Chemaswet.
Aye ko ane amdoindetab ng'oliondet Stephen Chemaswet.
Nilipenda ndugu yangu aje aongee kabila yetu,
Kacham ne tabia kucho cheng'ololwech kutit nyicho.
kwa sababu maneno haya mpaka watu wetu wasikie,
Kuye ng'alechu karam kuyepchit biik konyecho.
kwa sababu hii maneno sisi wa Sabot hatukuwa tunajua,
Kuye achek sapota kimakingete ng'alechu.
sisi Wakale hatukujua mambo haya.
Achek kalenjin kimakingete ng'alechu.
Wajomba wetu wa Bukusu ndio walituletea,
Kama achek lumek bor chi ng'alechu.
lakini sasa hata sisi tunaielewa sasa, na tunataka kuambia wajomba wetu na watu wengine wote ya kwamba hata sisi tumeelewa neno hili.
Ndene baraut ko kingen kachek. Akemoche kemwachi mama kwe. Ako biko kaleria. Kongoi kachek ko kingen ng'oliondet.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nataka kusema jamani, mtavumilia.
Mana kiboto suswek. Amache amwa ne laiye kemtochigei.
Mimi hapa ni nyumbani.
Ani mbuyu ko gaa.
Nilitaka tu tupeane neno.
Amache bata kikoito ng'oliondet.
Baada ya neno, mimi nitakaa hapa.
Letutab ng'oliondet. Maburchi kani ng'weny yu.
Mimi sitaogopa mvua ati ninatoka Bungoma.
Mayuan ropta kole chone bo ng'o.
Mimi nimeishi hapa nje ya mvua.
Kiamunyani yu ak kebonde
Kwa hivyo huyu mzee hata kama tutamzika saa 12, mimi sitawasumbua.
Kunye bondoni kap kakemete keseleti. Mibore mai makani.
Lakini ni heri msikie neno.
Ndene karam oepchini ng'oliondet.
Hata Chebusi nilitaka marafiki yako hao watu wa pao wasikie neno,
Ndo chebun kine kamache chorondokuk yapchi ng'oliondoni.
kwa sababu kuna maneno hawajui ambayo lazima wajue.
Mi ng'alek chemengen. Kikerchin kong kongen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa moriondenyo.
Kwa hivyo mchana wa leo baba wetu Francis ametupa uwanja hii.
Kunye betutab raut bonde Francis kakonech sangtanyi.
Unajua mzee Francis alikuwa haendi kanisani.
Ngeta Francis kimawendi kotab saet.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa moriondenyo.
Unajua ni mzuri kusema ukweli.
Ngeta karam keng'olole imanda.
Unajua hakuna haja mtu alikosa kwenda kanisani miaka 15 iliyopita.
Kik manawe chito kotab saet kenyisiek 15 chekisirto.
Unasikia mtu anakuja anasema mtu yake.
Aikase imwae chito chinyi.
Hiyo ni watu ya Chemaswet. Wenye hawajaenda kanisani wote ni watu ya Chemaswet.
Biko chon bo Chemaswet, biko tugul cha
Wewe kaa na watu yako ile wanakuja kanisani yako.
Buro anying ako bikuk chakwan kanisa.
Kwa sababu sheria inasema nini?
Mwae ne kirutek.
Mtu anakuwa mshirika, kitu gani nafanya mtu mshirika?
Neni ye chito kweng nomyet agenge ako
Ni uwepo wake kanisani.
yole kite kotab saet.
Alafu kitu cha pili, sadaka zake na fungu la kumi yake.
Kito nebo oeng. Torosek chechabo chobo taman.
Na kitu ya tatu, anasaidia kwa shughuli yote ya kanisa.
Na kito nebo somok. Toreti kaimutikab kanisa tugul.
Kwa hivyo huwezi kuchukua mtu mwenye ulibatiza mwaka wa 72
Imuche mbona inam chito kibatisan kanisa 72.
alafu hamjakutana mpaka leo unasema ni mtu wetu.
Amanotu akoi kura mwinanet.
Hiyo ni uongo. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Amene samwai kunyoto.
Chebusi mita hiyo.
Chebus wewe hapa.
Constitution yenu nasema nini?
Mwae ne kirutek chekwok.
Unaweza kuacha kazi yenu ya stima mwaka moja na ukuja upate kazi.
Imuche bakach taisiet nebo stimet ak ichobon baka kenyit agenge.
Utakuja pata kazi?
Kenyoru isiet menyoru.
Utapata. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo kila idara ina constitution yake.
Ikata moriondet. Komoswek tugul koboto kirutek chekwak.
Ukristo pia, mtu akikosa kuja kanisani, wanamuendea.
Ukristo ngine yakakusta chito kicho kotab saet. Kebechine.
Wanamuendea.
Kebechine.
Ikifika wakati watapeleka ripoti kanisa ya kwamba yeye amekataa kanisa.
Yakamanda boroindo ngakip ng'alek kanisa. Kala kokitai kaniset.
Kwa hivyo kanisa inamtupa nje.
Komatwai kaniset kuwo sang.
Kuna muda ya kumtupa nje.
Mite boroindo nyikechomchine kuwo.
Huwezi kuita mtu ambaye ulibatiza miaka 68
Imuche mbona ikur chito nyikebatisan mata 68.
useme ni mshirika wako.
Akimwa kine robindenyi nyonye
Hawa watu ni wa Chemaswet.
Kana bajaji ya Masuwet.
Bwana wetu oundo kwamba jo hata sang'ololchi biko.
Tumnawajia hawa niwaongezee.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa Kristo.
Yo sang'ololchi biko iwe.
Ili niongelee watu.
Oundo kwa bicho.
Waachia mimi hawa watu.
Kwa sababu iko maneno mimi nasema ambayo pastor yako hawezi kusema.
Mita ngale chamu yani pepere mile kumanya.
Nimepata hata ushuhuda hapa saa hii.
Kanyor mchurwari tambiu.
Watu wamekuwa wanateremka Tindibare.
Ero kune biko tinde bare.
Wanasema nani atahubiri hapo?
Mwai makwamda loko jambu.
Ati Chemasuet atahubiri hapo.
Kama su makwamda bi.
Ati hey, leo ataongelea manguo yetu.
Mana ngala la surokyo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa mokoriondenyo.
Ati leo ataongelea manguo yetu.
Karaun mang'alale ng'alekab surok.
Na hiyo lazima mimi niongelee.
Techoto kosto kong'alale.
Hiyo mimi siwezi wacha.
Mabo koita ng'olyo.
Kwa sababu hiyo ndio shida iko hapa.
Uindo nyoto nyimito yu.
Na pasta yenu hawaongelei hiyo.
Takinde ngwang mang'alale cho.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa ng'olyondenyo.
Si mmeona watoto wamepita hapo wanaimba?
Ata sababu bede tieni.
Si mnaona mimi nawaambia nguo mpaka wapi?
Kamwa tena sorok akoyano.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa ng'olyonde.
Iko pasta mwingine anasema hivyo.
Nyakinde takanyumwai kunyoto.
Kwa hivyo waachie mimi hawa watu ambao waendi kanisani, mimi nizungumzie watu.
Obo kokwana chama betu kotab saet ang'ololchi.
Kwa sababu wewe hauwezi.
Kuye memuchenyi.
Huyo mwenye anavaa mbaya ndiye analeta fungu la kumi nyingi kanisani.
Nyoiloche Kenya miat nyusu korosek kotab saet.
Sasa ukipata hiyo pesa unanyamaza.
Yo kenyoru pesa choto isisikei.
We, hii kiti yako ni mzuri.
Kara wene ne.
Mnafanya nini ndugu? Hii kiti inaenda na nataka maneno ifike huko.
Amache ng'alek kubunda wolin.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa mokoriondenyo.
Kitu inaendaje?
Wen kila neki.
Imekataa, imeogopa. Tunaweza kusema bila hii.
Nimeogopa kuambia hao maneno.
Kimuche keng'alal ya makwanda bany.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa mokoriondenyo.
Usiogope, nikizungumzia nguo
Menya korit yo kang'alale soroki.
iko katika Biblia.
Mito wole Biblia woli.
Ina walimu wanasema iko katika constitution yetu.
Mwoe kanetik nemito ndo birutek kwa.
Iko katika constitution ya Ukristo.
Mito mbo Ukristo mboli.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa mokoriondenyo.
Mtu akiwa Mkristo lazima afiche uchi wake.
Yae kuchito Mkristo. Karam kuwinyi borto nyenyi.
Kwa nini afiche uchi wake?
Amune sikuwiny borto nyenyi.
Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani
Mwoe Biblia kole nyokakas korket ak kimachi
amelala naye.
ko kakorwotokei.
Amen.
Sasa mchana leo watu wamelala na wanawake ngapi hapa?
Ara betuni
Wengi.
Unajua wananyamaza.
Wengi.
Wananyamaza, lakini wanameza mate.
Lakini lukuye ng'ulek.
Wanameza mate hapa.
Lukuye ng'ulek ambiyu.
Hawasemi.
Mamwoe mbo.
Ukweli.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa mokoriondenyo.
Mimi najua hii mashini imeogopa hii maneno.
Angatani mashinit kakoiweit.
Na ndio tunataka tuanze maneno.
Kemoche ketou ng'alek.
Na tunataka tusaidie watu wetu.
Kemoche ketoret biikchok.
Watu wetu wanapotea.
Kobotyo biikchok.
Shemeji yangu hapa amesema amelia sana mambo ya watoto.
Kakirir mbuyu mkewan ng'alekab lekok.
Shemeji amelia mambo ya watoto.
Kakirir mkewan ng'alekab lekok.
Lakini shemeji, si ungekuja kwangu siku moja nikuambia mahali shida ilianza.
Tene mkewa. Tekechon nap kamwa namwa kimire nyalilda.
Hawa watoto hawatarudi nyuma.
Me lokocholet.
Wewe kuja.
Chono.
Sisi tunasomea hii watu.
Kesomatina bichu.
Tunasomea mambo mengi sana.
Kesomatina ng'alek chechang.
Mahali shida ilianzia.
Imite uindo kitaune.
Mron gaigila negi.
Bwana.
Hii maneno haifiki huko sasa.
Maite ng'alek
Na hawa pia wanatakana wasikie neno.
Moche nginya kepchin ng'olyondet.
Nyinyi mmeona vile shetani anafanya?
Koche kiprokeshonet kekakoyai.
Shetani hataki wamfichue.
Mamache kiprokeshonet keng'ang'ta.
Shetani ataharibu kila kitu.
Nyere ainde tuguk tugul.
Hataki afichuliwe.
Mamache keng'ang'ta.
Lakini lazima afichuliwe.
Tena karam keng'ang'ta.
Ndio watu wa Mungu wakuwe tayari.
Sokichobokis lokap yerin.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ng'oliondenyo.
Mageng'alal mrechu ng'alecho bo kapsiyoyo kebore kele lazima kuroben ropta, maroben rat.
Ndonge maneno ya kwa kapsi yoi kwamba mvua itanyesha leo.
Wanasema ati lazima kwa sherehe yao mvua inyeshe. Hakuna kunyesha leo.
Kila ambusa kemwa makurobo ropta mami ropta.
Tunataka watu yote waongee hapa.
Kemoche biik tugul kung'alal biyu.
Mimi wacha nitengeneze njia.
Nyaitani keldo.
Wanasiasa mkikuja mnaongea vizuri.
Biikab bolotet kwang kong'alal nye karam.
Sababu mimi napenda niwatangulie hata nyinyi msikie neno.
Amache ana nyoyo sikere oyepchi kapkwe ng'olyondet.
Nyinyi sio special.
Moyo kwakwek chenyorunot Karam oipchi ndakwek ng'olyondet.
Nyinyi pia paka msikie neno, kwa sababu ninasikia hata nyinyi mnakufa.
Kuyakisome olobokunge kwek.
Sasa nyinyi ni wanadamu, kwa hivyo lazima msikie neno.
Kunyo kwakwek biko. Karam oipchin ng'olyondet.
Tutangulishe Mungu.
Nya kenyoe ng'olyondet.
Tukitangulisha Mungu, hii kifo itapunguka.
Yo kakindoite yein. Bas makung'erinitu met.
Mimi nilisomea nikaona kifo inaweza kupunguza,
Kiasiman ale barakasi akomuch kung'erinitu ng'alekab met.
lakini kama tusipofuata mambo ya Mungu,
Yo kamakerub ng'alekab yein.
kifo itaendelea na sisi.
Makitestai met ak achek. Hello.
So alama ketiende muja kinyanoli. Hebu tuimbe, tuweke wimbo moja yangu hapa.
Pstn Chemasuet punguka met ya kakupara Mungu, Mungu kene, Mungu kene met. Kapuch ni tashine kepan kinyene.
Nataka ile watu wote wanajua kule. Wapi wimbo ambaye tunajua wote tuimbe? Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema. Amenitendea mema siku ya leo, amenitendea mema, mema. Amenitendea mema, mema. Yehova Rafa amenitendea mema. Amenitendea mema Jehova Jireh, amenitendea mema, mema. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Ametutendea mema huyu Yesu, ametutendea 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 mema, mema sana.
Korom chepkwonyi.
Kanyo korit chicho.
Mema sana huyu Yesu, mema sana
Huyu
mema sana.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikas Tamirmiriot.
Wacha turudi kwenye mambo yetu sasa.
Yakeketchigei ng'alek cho.
Shemeji wangu Arap Kamo, sikia maneno hii vizuri.
Mkewani kapkamoi ipchin ng'alechu.
Hii shida unasikia ati Gen Z ati nini yote,
Uindo nyikebur ak kole Gen Z
nilifata kupeleleza sana.
kwacheng amuny mising.
Hiyo kitu tulianzisha miaka ya 80.
Kionyo ketou kenyitab 80
Kufikia sasa tuko na miaka 40 na zaidi.
kubunda rawut kenyisiek 40 ak kokich.
Biblia nasema kizazi ni miaka 40.
Mwoe Biblia akine binutek kibundoi 40.
Kizazi ni miaka 40.
Binda ko kenyisiek 40.
Kuanzia miaka ya 80 mpaka sasa miaka 40 imepita.
Kitoune kenyitab 80 akoi rawut kokeita kenyisiek 40.
Kwa hivyo nataka niwaambie, tutalalamika, lakini sisi wenyewe tumekuza hawa watu.
Kunyamache amwa kole making'unyng'uny tena achek kikebai bichoto kobur kunyoto.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikaloriotenyo.
Sisi wenyewe tumekuza hawa watu.
Achek chikikochi kobur kunyoto.
Tumechukua miaka 40.
Kokinomu kenyisiek 40.
Kwa nini nasema hivyo?
Amune amwae kunyoto.
Miaka ya 80 ndio wanawake walienda Beijing.
Kenyitab 80 yoto kibendi chepyosok Beijing.
Nasema uongo?
Amwa mwinani
Sio miaka ndio wamama walienda Beijing.
chepyosok kiba Beijing.
Sijui walienda kuzungumza nini huko.
Mangete kiba ng'alal ne bolo.
Watoto waliozaliwa kuanza hiyo miaka
Lego chikesich kenyisiek choto
wamepata shida mpaka leo.
kikinyor uindo akoi kura.
Bado ninasema hivyo, Upentekoste halisi miaka 80 ikaisha.
Tatesetai ng'olole kunyoto. Pentekoste nebo manda. Cham kubo maketab 80.
Kila imekuja nyuma ni wasanyaji wa pesa.
Chekabo kwaletut karubukab pesanik chobo
Si ya kwamba Wapentekoste wale, hapana.
meboro Pentekoste cho kibo tai. Achicha.
Wao ilipofika miaka 80 ikaisha.
Kibune kenyitab 80 kong'ete yoto koit.
Wazee wenye wako hapa wanajua.
Boik chemiten yoto kongen.
Upentekoste ikaisha.
Cham kubo ng'alekab Pentekoste.
Pentekoste ilikuwa kanisa moja kutoka Kakamega mpaka Mlimani.
Pentekoste ki kaniset agenge. Kong'etengei Kakamega akoi Lakam.
Miaka ilipofika miaka ya 80 watu wakaanza kugawa hiyo kanisa na hiyo kanisa ikakufa.
Kikabune kenyitab 80 cham kupcheiapchei biik kanisana. Bas cham kong'me kaniset.
Mafamilia zetu yalianza kuisha miaka ya 80, wakati wanawake walienda Beijing.
Nda biik chachech chekestoi. Kitoune kubeku kenyitab 80. Kotiona kibendi chepyosok Beijing.
Sijui waliongea nini huko, kwa sababu miaka ya 80 nakumbuka vizuri, wamama wakwe wangeona kijana mkwe
Mangeta king'alal ne boloto. Kenyitab 80 asote nye karam. Chepyosokab biik koyoke sandetab nyekwek kirotyegei lesoit kole.
anafinikana leso. Siku hizi hawafinikani leso, anakuja mbele ya kijana mkwe na nguo yake ambayo inaonyesha mwili yote.
Makienegei ra. Choni taetab sandenyi kokwenyi neiboru borto tugul.
Nasema uongo?
Amwa mwinani.
Kweli. Amen.
Si tunatafuta chanzo.
Mitab kecheng'e taunet.
Ukienda hospitali hawakutibu hivyo, wanakuuliza chanzo cha ugonjwa wako.
Yokewe kap kanyoiset makinyoin. Ketebenin kitou kole ne borto.
Kwa hivyo leo nawaambia chanzo ya ugonjwa hii.
Kenya mwowok taunetab borto nyoto.
Hawa watoto ambao mnaangalia wanafanya hivi Nairobi,
Logochokete kuye kunyoto Nairobi.
chanzo yake ni miaka ya 80.
Taune makitou mwaketab 80.
Wanawake wakachukua mamlaka.
Konam chepyosok kamukaiwek.
Hiyo ni katika Afrika.
Afrika wolo.
Mimi siogopi kusema jambo hilo.
Maiwei anam ng'alek chucho.
Hapo ndipo watoto wetu walianza kuharibikia,
Yoto kitaune logokyok kinyeloktos.
kwa sababu hii Biblia haisemi uongo.
Kuyo mamwoe Biblia mwinani.
Anasema mtoto akiharibika ni upumbavu wa mama.
Ng'olyo kanyalaka lekwet kuberberyetab chepyoset.
Kwa nini nilisema hivyo?
Amune kemwoe kunyoto.
Mama anatakikana alee watoto.
Moche chepyoset kurib lekok
Wacha mambo ya wazungu.
Bakachana ng'alekab chumbek.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikatong'oliondenyo.
Sasa kuanzia miaka ya 80 maendeleo ikaanza.
Kiteke kenyisiekab 80 kotestai bandab tai.
Siku hizi watoto, hakuna mtoto anakaa na mama yake.
Kosyote mamite chepyoset kobur ak
Anafika miaka 6 anaenda shule,
Kenyisiek 6 kakwo sukul.
hawezi rudi tena kukaa na mama yake.
Maketukei lekwet kobur ak kamit.
Wewe unafikiri huyo mtoto atapata wapi nidhamu?
Kisota kile makonyorto ano ng'alek.
Mtoto huyu anapoenda mpaka university hajakaa na baba yake.
Wendi lekwet akoi university wei. Manebur akoi babanyi.
Ndio unasikia jana nilikuwa naona katika mtandao, kijana mdogo anashibishana na mkuu wa serikali
So kisalan pakata lekwet chemungu mito ketinye ng'alek akoi chebo serikali.
na CS mzima.
Ak chi ng'alek chukoromen.
Anajibizana na mtu rika ya baba yake.
Ketchinegei ng'alek kokwan.
Unafikiri ni nini?
Isote kole
Lazima turudi tuangalie chanzo, tuangalie shida inatoka wapi.
keketuna kekas kole kitaunano. Uindo kichone pano.
Tukitibu shida, tutaponya watu wetu.
Yo kakinyai na itaune. Makinyai biik cho.
Hakuna kitu tutaanzia hapa kama sisi zote ndio tumezaa Gen Z.
Mami kiy maketaune yu. Achek kuchikesiche worichoto.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikas ng'olyondenyo.
Watoto wetu wamelaaniwa, ndugu yangu.
Kikuchubokis lagok.
Kama mama na mtoto naona uchi ya mama yake.
Yo kasa lakwet bortab kamat.
Katika Biblia, si ile mtoto aliona uchi ya baba yake Nuhu, si alilaaniwa?
Ama Biblia hii. Lakwana kikasa babanyi bortanyi kusinja.
Si ikaandikwa katika Biblia?
Sirata kwenye Biblia.
Leo hii watoto ngapi wanaona uchi ya mama yao?
Rau. Lego kata chikasa bortab kamat.
Mchana hawajali.
Pet pat mate.
Mama anaongea Kiingereza, anatembea tu hivi, mwili yote iko nje.
Ana ng'olole Kiingereza. Kei na keba. Borto nani
Yaani mama yake mmoja,
Hamtaki kusema hiyo.
mimi nitasema
Amwayani.
watoto wetu wanalaaniwa.
Kukuchubokis lego.
Mtoto mwanaume anaona uchi wa mama wake,
Kikasa lakwet wirit kikasa bortab kamat.
anaona nyama ya mama yake,
Kikasa beindab kamat.
huyo mtoto analaaniwa.
Kakuchubok lakwana.
Maboma tobaken amwerongu.
Mama ya zamani nasema uongo kweli. Hapo mwaka ni man.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa ng'olyondenyon.
Sisi wenyewe tumeharibu watoto wetu.
Acheket chekakenyere lagok.
Mtoto anavaa longi mbele yako wewe baba.
Kiloche lakwet lokit taing'ung inye baba.
Wewe sio baba, wewe ni mnyama.
Yeku mananye baba. Yeku tiondo.
Saidia huyo mtoto.
Torota lakwani.
Bwana wetu asifiwe sana. Bado unasema hiyo haiko kwa maandiko, siko.
Ikas ng'olyonde. Mito mono sirutik.
Mimi sisemi mambo yangu yenye nasema.
Amwae banani ng'alekchu chang'ololi.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikas ng'olyondenyon.
Sio ndio umeongelea barabara ati unakuja kusikia. Mimi nasema hiyo.
Kakeng'olole ng'alek choto choto chenyere lagok checho.
Hapo ndio uchawi imeharibu watoto wetu. Bwana wetu asifiwe sana.
Ikas ng'olyondenyon.
Iko kwenye Kumbukumbu la Torati
Mito nebo tetutikab kirutek kole.
ya kwamba mwanamke asivae mavazi inayempasa mwanaume.
Kune korket nyolu bone kora surak chobo murenik.
Kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Mkenya sina shida na wewe.
Yoyeku Mkristo. Yoyeku chitab Kenya matinye.
Na kama wewe ni Mkristo,
Yoyeku Mkristo.
tuna katiba yetu.
Kemite kirutek chechom.
Biblia inasema wanawake wafiche uchi wao.
Mwoe Biblia kole koru kuny borwek chekwa.
Hakika ninawaambia, siku ya hukumu mtasimama na Waislamu na hakuna mtu ataingia.
Manda mitamwo. Boisien wakati chinoe. Moicho nyako Islam. Amamito chi makout.
Waislamu watasema hata hao wanaenda wapi?
Pet pet kana cheburbuch.
Hao wanaenda wapi? Na Mungu, si tumevaa vizuri kulingana na neno lako, na hao wanaenda wapi?
Kikinakte Saka ng'olyonde chana.
Dada yangu, ndugu yangu, jitayarishe, Bwana anakuja na yeye anakuja na neno lake.
Tabia ne tabia. Chobagei. Choni mokoriondet. Choni aine ng'olyondenyi.
Judgment is coming and he's going to judge his word by the Bible.
Mito kichone katyaknotet. Ak mito kotilchino biik kuruptekei Biblia.
This is the constitution.
Kirutek chuto chu.
Hakuna constitution nyingine.
Mamito kirutiet age.
Hiyo ma constitution ya makanisa zitazimwa.
Choto chebo kanisosiek
Biblia inasema wataikimbia kwa mapango na watajificha, lakini Biblia itabaki.
mwae Biblia makiuten bo kebeber. Ak makunyke. Kenome ng'ot Biblia.
Kwa hivyo mchana wa leo nataka niwaambie, hii kitabu naita Biblia ndiyo constitution ya kwenda mbinguni.
Kuni betutab rauni. Amache amwa kole kitabu nikekure Biblia. Kirutiet noto chekonu Baba.
Kama utakubali mambo ya kitabu hii, utaitwa Mkristo.
Yo kewacham ng'alekab Biblia komekekurenin Mkristo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikase ng'olyondenyo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikase ng'olyondenyo.
Mwalimu Ruto, 1980 mambo ikaanza.
Kitou kenyitab 1980. Arap Ruto.
Saa hiyo mama wanazunguka tu kutafuta pesa,
Ibo biashara chepyosok. Cheng'e pesanik chepyosok.
kutafuta pesa.
Cheng'e pesanik.
Roho ya wazungu sio roho ya Waafrika.
Tamirmirokab chumbek. Mebore tamirmirokab Kristo.
Hata kama hatukukuwa tumeendelea, tulikuwa na ufahamu bora kuliko mzungu.
Mebore kikitestai. Kikebwane kangetet kikechepyosok.
Hata sasa kusikiza mhubiri Mwafrika utafaidika kuliko kusikiza mhubiri mzungu.
Iyepchit Afrika. Komenyoru makinyenyoru kokecheyepchit.
Hawa hawamjui mambo ya Mungu.
Mengen Chumbek ng'alekab yein.
Wamedharau mambo ya Mungu.
Kikomanda ng'alekab yein.
Sisi tutasema mambo haya.
Makemwa achek ng'alechoto.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa ng'olyondenyo.
Kwa hivyo ndugu yangu, mambo ya Gen Z sisi wenyewe tunapanda.
Kunyo biku ng'alekab wori chocho achek chikechobe.
Nani anapanda?
Ng'onyi chechobe.
Sisi wazazi.
Achek sigik ako alak ng'o?
Nani wengine? Sisi wachungaji.
Achek kokik alak ko ng'o?
Nani wengine? Sisi serikali.
Achek serikali.
Si walipitisha kwa bunge hakuna kiboko?
Kikitirop kole mamiten kelap lekwa.
Si ilipitishwa?
Kikitirop.
Ruto, Ruto, amiro na lologo nyimbo.
Ninaongea na wewe Ruto.
Si ilipitishwa?
Kikitirop kunyote Mwaine Biblia.
Na hii Biblia inasema nini? Mtoto anastahili nini?
Nyoru lekwet ng'one.
Sasa hii serikali na Mungu nani kubwa?
Ara serikali takwa yein ng'onyu.
Sasa wacha upate mshahara yako.
Nyabane inyoru chemenyoru.
Serikali yoyote ambayo haitaogopa neno la Mungu
Serikali nyamebara makwaiwei ng'alekab yeini.
litashindwa.
Kumakibirta.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa ng'olyondenyo.
Kulikuwa na mfalme katika Biblia anaitwa Herode, mwenye alichinja Yohana kwa sababu ya mwanamke ya mtu.
Kimene boitaindet Biblia. Kikekure Herod. Nekitile Yohana. Amu ng'alekab korketab chito.
Leo hii watu wangapi wanaoa wake za watu na hata wanaenda kanisani?
Hata chuko mtoko ruka alak. Akobete kanisa.
Mimi nitakufukuza kwa kanisa yangu.
Akwaringan kanisa nyanyi.
Wewe unachukua bibi ya mtu.
Inamu korketab chito age.
Biblia inasema bwana yake akiwa hai,
Mwoe Biblia kole yosobo sandanyi.
huyo mwanamke hana nafasi ingine.
Mobanda chepyosana nafasi tena karibu.
Hata sisi wa Saboti ilikuwa hana nafasi.
Achek tebore kikeeku nyo.
Mtu amepeana ng'ombe yake 13, unaweza kuchukua bibi yake?
Ikoito tuga 13. Wena mukorkenyi.
Hebu tuende Pokot, chukua bibi ya Mpokot.
Wona bana Pokot wena mna
Wanaoa mwanamke ng'ombe ngapi? Ng'ombe 100
Tuga 100 amu Pokot.
ndio kuoa mwanamke.
Simut korket inyoru.
Alafu uchezee mke wangu na hiyo ng'ombe karibu nikufe huko Karamoja, ndugu yangu utapigwa risasi.
Akowetisane korkenyu. Akiba tuga nyikitamechi Karamoja. Araba kityolin.
Lakini sisi hapa leo iko viazi imekuja hapa juu, mtu anapanda viazi anapandia bibi ya mtu.
Ndena chekamu yu. Ni viazi kwa itaka yu. Kione chito viazi kichot na korketab chito.
Mimi sisemi uongo, hata hao watu wako hapa ambao wamechukua wake za watu, nakwambia kama uko kanisani unafanya kazi bure, enda wacha bibi ya mtu.
Mamwoe ane mwina. Bochuti chu mi yuto. Kinam koruka biik. Yo imite kanisa kai wewe bakachana korketab chito age.
Mretu komoja mwene ang'alek choto chemi kai.
Mnataka niseme nini hapa? Kikombe na maneno iko hapa.
Kione chito viazi kakichonji na jeshi la chito yake.
Mtu anapanda viazi na patia Mungu kabisa.
Hiyo maneno iko hapa.
Mita ngale choyu.
Eh? Masuti.
Mazuri.
Viazi imeharibika mwaka ngapi sasa? 3.
Konyere viazi kwenye mami pesa.
Hakuna pesa. Lakini ile mwaka pesa iliiva sana, watu walichukua wake za watu.
Ndena kenyi na kitam kinom biko koruka biko.
Mimi sisemi uongo.
Mamwane mwina.
Sasa Mungu napiga hii kiboko, hakuna mnapanda viazi, kuna pesa.
Kakel naba kakel chila mami konyoru sasa.
Kwa sababu badala ya kuchukua hiyo pesa na mjenga makanisa na mumpe wahubiri wavae hata masuti, unaendea kwa bibi ya mtu.
Kotona mapesa ne chaptan kwa pesa kanisa se ako kwa jamba
Bwana wetu asifiwe sana.
Kana mali nyo.
Mbamomo kwa machake mwene.
Sasa kina mama mtaka tuseme sio ndio maneno iko.
Ndega lekchota jimite. Mtoto anatoka kwa nyumba, unaambia toka hapo, enda Chwele fanya biashara.
Nenda kwa mwana wana jwere weja
Huyo mtoto anaanza kuwa malaya.
Cham kwa mbacha lekwet.
Hapana, rudisha yeye kwake.
Achicha. Ketuna inacho kwa kuni.
Wacha niwape historia ya mama yangu.
Nyako na ng'alekab.
Mama yangu ya kunizaa alioleka, baba yangu akalipa ng'ombe yote, karibu nyumba inamsumbua kidogo, anakimbia kwao.
Momani Kiwokoto kukoita bondet mach koimda kidogo. Lobeta lekwet kama.
Kufika kwao, babu yangu nasema, ai, huyo msanii yangu ni mzuri sana, alilipa ng'ombe yangu yote.
Bora kuna kama. Kwa kuko na wero ni karam. Kikona tuga tugul.
Anaambia Shagio msichana unga ndoo moja na kupea jogoo kubwa apelekee msanii yake.
Mwocho na kushak bebe. Ai wachi kurkongina kila Kukorjiona saniat.
Sasa mama anasema badala ya kunisaidia ananipa tena unga na kuku kupeleka, ati huyo mtu akule.
Badala toreton kukona sukar. Ako ngokiet agenge. Kila kwam chit ketu Kiyai kunyo taret ata somok.
Alifanya hivyo mara ngapi? 3. Ati ya 4 bado anapewa kuku na jogoo.
Nyobo ang'wan takikonya ngokiet Kukunde keldo kumachor kanye.
Akafika mtoni akatupa kwa mtoni. Na akarudi kwa nyumba yake akakaa kabisa mpaka leo.
Akowech kony akotepchi kenenyu.
Hata jipamoa mana moe.
Hata ya mama mimi nasema.
Yoga mwoni kipoko matiwe. Bwana wetu asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasa ng'olyondet.
Kwa hiyo kwa mambo ya Gen Z nataka niwaambie kwa unyofu wa moyo, mambo haya yote imetabiriwa katika maandiko,
Kunyo amu ng'alekab Gen Z amache amwoki amu chultaetab ng'alek. Ng'alecho tugul kikeng'or mbore Biblia.
iko hapa.
Mito oli.
Kabla sijasema, na itakuwa kwa ufupi.
Mana mwau ak mamwa nwakindo.
Wapi hao kwaya wakuja hapa tuimbie hawa wimbo huu moja,
Acho biikab kwaya biik ketien tiendo agenge.
niseme neno moja,
Amwa ng'olyondet agenge.
mjue mambo haya yako kwa Biblia.
Kongen ng'alechu miten
Hakuna kile utafuta.
Mamite ole ketafute.
Walisema wandugu watakataana, taifa itaamukiana.
Iyai manetab kutaige. Woni bo koroto nanyu ko
Saa hii tunalia kale watu ya ukoo tukuja pamoja, haiwezekani,
Mwana biikab memuche chito biikab baret kutuiyo memuche tos
haiwezekani. Kifo tu ndio itawasanya.
meet bata nimo koruchok.
Lakini hapo zamani ilikuwa tu rahisi
Tena yun balati kikuskus buch.
kwenda kwa ndugu yako.
Iwe kamnetab kome.
Sasa leo utaenda kwa ndugu yako wapi?
Kamnetab kome ng'ony mzee wala.
Mwanamke ameenda Chwele biashara, unapata iko kofuli kubwa inaitwa security.
Kawa kwa chwela biashara. Nyoru kikitab kofulini tei mene kurgat.
Wewe mjewe setini atakuwa masa nyote na biashara ka.
Unaweza kutembelea ndugu yako tena utakuta kwa
Si mwanamke ndiye alikuwa anakaribisha wageni, nyote na garabi.
mwezi utakuta kwako nyumbani kweli.
Tateni tu kazi ni biashara.
Sasa biashara imekuwa hivi.
Sawa. Tuko tunamaliza, na ninasema hapa ni nyumbani.
Amwaye la kayu.
Mimi niko na watulizia watu.
Amita ni bata ya.
We Masuti, na watulizia watu.
Amita kwa nyara.
Nitakaa tu hapa, mimi sina haraka, mimi niko kwetu.
Aburani amita mika.
Mimi sio mhubiri kutoka Kakamega.
Achone bana Kakamega.
Sema angalia mvua, angalia nini?
Saka ropta saka sne. Ajija.
Vumilia tu.
Mtoto na lakini
Hata wewe usikie neno. Ukishasikia neno utajua kile ya kusema.
Makepchi ng'olyondet mainget kile makemwa.
Bwana wetu asifiwe sana. Hebu tuimbe wimbo hiyo kwa kidogo, watu wetu wasikie ya kwamba hii mambo ambayo inatendeka iko kwa Biblia.
Tena banyu kepchi ng'alechu keyai chemiten Biblia.
Hii kifo haitarudi nyuma.
Ne mbona metlet?
Haitarudi.
Me
Wakati mnaongeza ambulance moja, kifo naongeza kifo 10.
yototineke ambulance na taman.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasei
Si leo tunanunua mahasi ya kubeba maiti.
kiola karina
Si hiyo gari nataka ibebe watu.
ngochop karina kala biko
Yule mtu anafanya kwa moja, kama hakuna mtu amekufa anasikia mzuri.
chito nyoeisho nabo kamesho
Sisi zote tumechangia mambo haya.
kikiruki ng'alek bichu tugul.
Oh. Ndio mwingine kwa miaka zira.
Yeye pia huko pamoja na anasema
Kama hakuna mtu amekufa, yeye anasema kazi ni mbaya na watoto yake hawezi kula.
yo mami chito nyika kasi akore makwa uzo logoki yeye kimene biko kubek.
Kwa hivyo watu wafanyaje? Wakufa. Bwana wetu asifiwe sana. Kama jamu ile yue kike ngor ngalechu.
Nataka niseme hivi, hii ilitabiriwa.
Yoke somo kitabu ni kana minyoru ngalek tugul.
Ukisoma maneno utapata maneno yote mazuri hapa.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasema ng'oliondet.
Mnaweza kuimba wimbo huo kidogo, alafu nifungulie hao Biblia na niseme mbili basi.
Otena bana ngamu. Basi.
Sakweka chemungu iende vizuri. Nataka watu wakienda barabara wanaongea.
Sherehe ya Mungu iende vizuri.
Asante.
Sasa nitakuwa kwa ufupi sasa.
Sonyo amache acham nyokindo.
Nataka niwaambie usilie sana.
Amache amwa kole merir mising.
Mambo haya yalitabiriwa ya kwamba siku za mwisho, wakati Bwana anakaribia kukuja, anasema Wakristo wa uongo watajaa duniani.
Kikeng'or ng'alechu. Boisietab tabanda yo nekit mokoriondet mwa kine Wakristo tugul makinyi koret.
Wakristo wa uongo watajaa duniani na watadanganya wengi.
Chebo mwimanet makinyi koret. Ako makoberber chechang.
Yesu akasema taifa litaamuka na kuangukia taifa lingine.
Komwoe Yesu kole making'et koret age kosuchi koret age.
Mambo haya ndiyo tunaona.
Ng'alechoto chekekese raut.
Hata juzi vita ilipokuwa Iran, juzi tulikuwa tumeshika moyo, tukasema basi inaweza kulipuka, na hao wazungu wakitupa vitu kwa hewa, hii dunia yote inaisha, dunia inaongoja hapo.
Mbayin komite boriet Iran. Kikenam acha muguleldo bate. Imuche kotol. Nda chumbek kawirtuta koret komugul koboku. Kenya koret yoto.
Kwa hivyo mnaona mambo haya yote, dawa yake ni watu wamrudie Kristo.
Kunyokesa ng'alecho tugul. Sakitiandet bate ketikabi koyeyin.
Mimi sisemi kuenda kanisani.
Mamwoe kole keba kanisa.
Utaenda kanisa gani?
Mewe kanisa ngoro.
Makanisa zimejaa dunia kila aina, lakini nasema umwamini Yesu Kristo na ufate sheria ya Mungu.
Kanyi kanisosiek koret. Cheter lena chamda na bata Yesu Kristo. Akirub kirutakab yein.
Hii ndio Biblia, sheria ya Mungu ikisema wamama wavae nguo ya kuficha uchi,
Kirutakab yein Biblia. Kamwa kole chepyosok kolach sura kuche borto.
wamama wavae hivyo.
Bas kolachkei chepyosok.
Wamama msilaani watoto wenu.
Le chepyosok mochub logokwok.
Hawa watoto hawaongei, lakini anapoona mwili wako anaona uko uchi.
Mang'olole logocho. Ndene akese borto nyakmito
Yeye hawezi kuongea, lakini huyo mtoto analaaniwa.
imuche mene kung'alal lakwet. Ndene mito kuchuboktos lakwet.
Ndio unaona kesho anaenda simama anakemea viongozi.
Aikasana mutai okuchuboktos kandoik.
Nasema kwa watu wa Kristo, hawa watoto wanaofanya hivyo, kama wanakuja kwa kanisa yako, uwasaidie, kwa sababu Wakristo hawafanyi hivyo.
Amwaina biikab Kristo. Logocho yae kunyoto. Yokwene kaniseng'ung. Itoret. Kuye maeitos kunyoyo Wakristo.
Hawa sio Wakristo.
Wakristo mbona cho?
Na kiongozi yote ya kanisa ambaye anaingilia serikali, Bwana wetu mwenyewe hakuingilia serikali.
Nde kandoindet age tugul nebo kanisa. Neiuteke serikalit. Maneuteke mokoriondenyo serikalit.
Siku moja walikuja kumjaribu, wakamwambia, wewe wasemaje, tutoe ushuru kwa Kaisari?
Boisiet agenge kikekwa chekesiach. Kemwachi ndenyi kimwoe ne? Kinome pesa ndo
Akasema leteni hiyo shilingi nione.
Kumwachi kole wane pesa ndanata.
Akasema kichwa nani kaa?
Mwane pang'o metini mitoni.
Wakamwambia Kaisari.
Kemwachi pa Kaisari.
Akasema Kaisari mpe yake na ya Mungu mpa Mungu.
Mwa chiba Kaisari koina Kaisari. Ndo chiba yaini kwa yei.
Mambo ya Mungu hawezi kujichanganya na siasa.
Iburu chamana ng'alekab
Wacha niseme hivyo leo.
Nyamwa choto raut.
Ukiwa mwanasiasa baki mwanasiasa.
Yoye kuchita bolotet ngatine ora bolotet.
Mwanasiasa ni muuaji saa zingine.
Chito bolotet ko kekindet.
Na Mkristo wewe utaambatana na yeye na aliua mtu hapo mbele.
Ndo Mkristo iwendi nyikilala Akibaka chito mie taban.
Unasema mwanasiasa sio muuaji.
Imwae kole chito bolotet mabo kekishet.
Biblia inasema hivi.
Imwae Biblia ng'alek choto.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikata moriondenyo.
Sasa utasema Biblia ni uongo.
Ara memwae ne mwin Biblia.
Biblia inasema mwanasiasa ni muuaji.
Mwoe kina chebiko.
Kwa nini nasema hivyo?
Ne simwae kuchoto.
Wakati wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na nabii,
Ikindote lagokab Israel workondet.
Mungu alikuwa anaongea nao na hawakukuwa na vita yote.
King'olole ina koiwek. Amebore kimito boriet.
Wakati walitaka mfalme kama vile watu wengine walio na ufalme, Mungu akawaambia mtawawa.
Boisiet komach boitoindet. Kuyotinye biik alak boitoik. Kumwochi yengen mana kebakata.
Wakasema hapana, tunataka ufalme kama na watu wengine.
Kumwa acha kemoche boitoindet. Ku biik alak.
Mungu akasema haya ndio huyo.
Mwae bas kokwanena.
Wakapata.
Konyor.
Na unapata, Biblia inasema mfalme atawaua kwa upanga.
Konyor kole mwae Biblia kole makobakachena kandoindet kuchonchubie.
Limeandikwa katika maandiko.
Kikesir kole Biblia kole
Utawala ya ufalme, hata kama mimi saa hii siwezi kutamana kuwa president ya nchi,
boitoindetab boitoindet mbane raut machame kole aiku president.
hakuna utawala sasa.
Mamite boitoisiek.
Utawala ilisha.
Kikubo boitoisiek.
Hata mtu huwezi kutamani kuwa bwana wa nyumba, kwa sababu mwanamke anakutawala.
Imuche mbona iborende komakaketab kot. Kuye boitin korken.
Hao wanaume wengi hapa si wametawaliwa na wanawake?
Murenichu tugul maboitoi koruk.
Unaona ndevu tu na hakuna mwanaume hapa.
Ikase bate tamnet leno mami mureniondet olo.
Hiyo ndio mambo yako sasa.
Ng'alek choto chemite raut.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikata mokoriondenyo.
Unajua kama ushughulikie mke wako na kama uleti chakula kwa mke wako, unasema zote tuchange pesa, sasa utawala unanyang'anywa.
Yomeputochinegei korkeng'ung. Yomeibwa mwiko mite korket. Kemwane kiroyo tugul pesani. Bas kakinamenen anyun boitoisiek.
Lazima mwanaume ashughulikie boma yake,
Ndene murenet kuputochigei kanyi.
alishe mke wake.
Kobai korket.
Hiyo ni Biblia.
Biblia nyoto.
Mtu asiyetunza wa kwake ni mbaya kuliko kafiri,
Amen. Chito age tugul nyamebore riba kanyi kumian kikaite nyamengetei.
kulingana na Biblia.
Kurutaka Korket Mkristo mache mwana kuwa sang.
Hapaswi.
Manyolu.
Wacha mambo ya Kenya.
Kana pakata ng'alekab Kenya.
Mimi naongea mambo ya Ukristo.
Ang'alalan ng'alekab Ukristo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikata boriondenyu.
Mletee machungwa, mletee ndizi, mletee kila kitu.
Ispanwa machungwa. Ispanwa ndotiat. Ispanwa tuguk tugul.
Hawezi toka kwa boma.
Imuche mana kung'ete kaita.
Kila saa atakuongoza kwa boma na kukukaribisha.
Asisop tugul kebendi mbuga
Lakini sasa hayuko kwa boma.
Kenya raun mami korket kaita.
Hata sasa hatutamani kuwa na God.
Ndarabuti ibore kota memutishi.
Kwa sababu hakuna raha tena.
Kuyoi. Mamiten ng'arakwek suba.
Hakuna mtu ya kukutuliza.
Mamiten nyinyi kwa Mungu.
Unafika kwa boma, mama angali na mabosses wengine kule kwa ofisi.
Ibunu kaita. Koru bondeke chepyoset biik alak chewoen kolin bo ng'olyonyon nyemwa.
Hiyo ni jambo uchungu sana. Kwa mwanaume halisi msapoti hawezi kubali hiyo.
Ako murnet bana nyo sobonindet
Lakini wale wamechukua mila ya wazungu, sasa atafanya nini?
Nena kikonam katabutikab chumbek.
Hiyo ni mila ya wazungu.
Katabutikab chumbek chono.
Lakini sisi wa Afrika, mila yetu na Biblia karibu moja.
Tena achek Afrika. Achek katabutik checho karkei Biblia.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kata moriondet.
Nataka nipate mke wangu nyumbani.
Amache chanyor chepyoset.
Amenichamushia maji, ametayarisha uchi, ananikaribisha mlangoni.
Kakilolong'wa Kakochop kochop mkurkat.
Kwani mimi sitapona?
Mebet masabani.
Wanaume wengi wanakufa kwa sababu hakuna mtu ya kumtuliza.
Potos koik alake. Kui mamite chi nitoroche mukaitango
Bado unafikiri mimi naongea bure?
Sota kwekena mala.
Hiyo ni neno la Mungu.
Ng'olyondetab yeinyo.
Oh, ndio sote la merenga liondet.
Ama mnafikiria si neno.
Unajua sina nafasi ya kuifungua, ziko hapa.
Atinye mana boroindo nyama
Hii ni constitution, kila kitu iko hapa.
Sirutik tugul miten yu.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikata ng'olyondenyo.
Kwa hivyo kwa kumalizia, kwa sababu nataka nipishe kwa ajili ya watu wengine.
Kunya amache awanyta kole amache abakakta biik alak.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikate.
Kwa kumalizia, nataka niseme hivi.
Amache awanyta kole amache amwai kole
Hii kitabu
kitabu ninyi
ni kitabu ya unabii.
kitabu nebo workondit.
Nilisikia juzi watu wanaongelea manabii,
Sasa yin ng'alale biik ng'alekab workondit.
wengine wanasema hapana, taka manabii.
Mwoe alak makemoche workondit.
Sasa huyu utakataa.
Ara metanyi ndei workondit kinanyi.
Hii ni unabii. Hii sio masomo.
Somanen kono chu.
Wahubiri wengi ambao wamesoma ndio wanaharibu hii Biblia.
Amtai tugul akikusomani chunyere kitabuni.
Hii Biblia nitakana uende mlimani huko, uingie kwa msitu, ukose usikule siku tatu nne,
Biblia hii mache toyo ilaka. Iwe wale meamisha
alafu mwambie Mungu nataka unifunulie,
akimwachi yenye amache ng'wong ng'alechu.
na Mungu atakufunulia.
Mako ng'wong nyeti.
Hauendi kuisomea.
Isomani na bono.
Ukiisomea ndio unaharibu zaidi.
Yo kesomane ng'alekab yei keng'eret.
Iko ndugu moja nilikuta anaenda kusomea.
Kanyon tabia kamite kusomane.
Alipokuwa anasomea anasema tuko pia na wamama wako wanasomea uchungaji.
Imite kusomane. Mwan mite kiche chepyosok mite kusomane anyun.
Mimi nikaambia hiyo ni uchawi.
Amwan ndai anyun banishet cho.
Kwani Biblia inasema mwanamke anaweza kufanya kuhubiri?
Kimwa kitabutab Timotheo imuche kuamda logoiwek chepyoset.
Timotheo, kitabu cha Timotheo 2, hakuna mwanamke mhubiri ya Kristo.
Kitabutab Timotheo 2. Miten mbona chepyoset ni amdoindet
Hiyo ni mhubiri ya kanisa yako, lakini si ya Kristo.
boisho kanisa yangu. Meboro cha Kristo man.
Kanisa ya Kristo ni ya wanaume.
Kanisetab Kristo bo murenik.
Alichagua wanaume 12.
Kikwai murenik 12.
Hakuchagua hata mama yake.
Manakwai makamat.
Watu wamekuja kuweka mama yake juzi.
Konyo kokwai biik kora kamat.
Hakuna mwanamke mhubiri.
Mamiten korket.
Mwanamke mhubiri anakaa hapa mbele.
Korket ni amdoi logoiwek.
Si hao vijana watakufa wote.
Kokwa korichu tugul.
Sasa yomita sasa niko tutasere niko tutasere na hiyo vijana watapona.
Sayote nafuta anafuta makusopcho werik.
Hiyo vijana watapona.
Sopto
Wacha kutudanganya mchana. Hiyo vijana watapona.
makusopcho werik.
Mwanamke ako na miniskirt mbele ya kanisa.
Bwana korket miniskirt
Hiyo vijana watapona.
Makusopcho werik.
Leje mlejo.
Kweli
Kwa majake kemwene mnataka tuseme nini?
mnataka tuseme kitu gani? Katika
Hiyo vijana watapona.
makusopcho werik.
Sio kijana anakufa.
Ndeka kwa kweli.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasema
Ndio unapata Waislamu, msifikiri hao wajinga.
so kasa salamaki mwamwana ne berbere
Wanawake wanapitia mlango ya nyuma,
kwa ne kwa rui kurtiani abale so ele toli kikitany korketi akui kiberber Biblia nyoto
wanaombea nyuma. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya kudanganya. That is the Bible. She was made to tempt.
kikitanyi kiberber so kole korketi
Ndio unaona mwanamke mpaka atoboe masikio,
keden kurut korok itit kurut kole sorumet
atoboe mapua. Nilienda Tanzania, mwingine anaweka hapa, anatoboa hapa kwa kitovu
yo keba Tanzania miten nyama sorumet ak bar
na kuweka bangili. Nikasema na hii mwanamke shida yake nini?
akokwach bangit.
Bwana yetu asifiwe sana. Mwanamke Ni mtu ya kuua mwanaume.
Korket kinyibo kete murenet.
Hiyo inakaa hivyo.
Ibure
Zamani walikuwa wanasema ati wewe umekuwa mtu mkubwa, karibu utaleta adui kwa boma.
ken kikemwa kole wi kweyo kichito nyuwo. Mane kwonu nya.
Adui.
Mane kwonu bunyote kuchakacha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kachama ng'olyon.
Kwa hivyo wacha nimalize, lakini nilikuwa na maneno ya kusema.
Kunyo kanya wany. Nena kamate katinga ng'alek.
Nataka niwaambie tu, wewe wadada, kama wakikuchochea kuwa mhubiri, enda wacha hiyo kazi.
Mchamwa kile. Yo kakiururin kina we amta inye logoiwekab ibakakte.
Hii Biblia katika Timotheo na Wakorintho
Te kitabutab Biblia Timotheo ako Korintho.
na kitabu ya Mwanzo
Ako kitabutab Taunet boli Edeni.
inakataa. Kwa sababu gani?
Amune
Hii kifo mnaona ya Francis, mwanamke ndiye alianzisha.
menyo kese jo Francis. Kitou korket.
Chela, lazima uelewe maneno.
Chelal karama yote.
All the cause of this evil,
Taunetab ng'alechu tugul korket kitou murenet mbona kitou ng'alechu.
mwanamke ndiye alianzisha, sio mwanaume. Mwanaume hana shida.
Matinye murenet ng'al.
Mwanamke aliumbwa ili akadanganya,
Kikitany korket koberberis.
akaleta hii kifo tulio nayo mpaka sasa.
Cham kimani kebona koi kula.
Ndio Yesu amekuja anasema, mkiniamini mimi, hii kifo itaondoka.
Kuja Yesu ngol kakechamdani. Kumaki kona chame.
Kwa hivyo mimi nasema hiyo, mwanamke mhubiri, hebu angalia mara mbili.
Kunyo amwani choto. Korket nyamta logoiwek. Kasaban oret
Mwanamke mwenye anauza aibu hawezi kubali hiyo kazi. Mwanamke mwenye anauza aibu
Nyabonde ekta nyibo muyamuyet nyinyokor.
hawezi kubali hiyo kazi.
Muchamana nyamishono.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ng'oliondenyo.
Utapata ni hao wanawake jogebere robo noti, si mnasikia hawa?
Wale wamama kere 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 kere.
Wanaenda mpaka bunge.
Pecha kwa bunge.
Na ukiwacha yako aende bunge ati kazi imepatikana.
Takabakata ni kwa toloto.
Siku utawachwa usilie ati pasta kuja saidia mimi.
Kesen ngal paka keme ngale pasa jona jeto.
Umewacha mwanamke wako ameenda Nairobi.
Kwa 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 Nairobi.
Hiyo ni shauri yako.
Kakwanyeni.
Hiyo ni haki yako yenye unatakana utumie.
Manda nyangu nyama to na Takabakata kwa.
Ukiwacha aende, kuna mzungu alisema she is gone.
Mwa jumbina kene kakuwa.
Magatungesema
Hawezi rudi tena.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ng'aliondenyo.
Kwa hayo mengi, kwa hayo machache, ndugu wetu Francis ametupa hii nafasi.
Kuchoto chechang akwa cheng'eri arapa konech boroindonyi
Nasema Mungu awabariki.
koberurok yeyin.
Tunataka tujumulishe, tutoe sadaka haraka kwa sababu kuna watu wanaondoka.
Kemoche kinomu korosek nanyun
Jamani, lazima tupae sadaka kidogo tuachie hawa mama wajane.
kemoche kinomu korosek ngangeren
Naomba sana, kama una kitu ulikuja nayo, hebu tunataka tuimbe wimbo hapa yangu ya matoleo.
Yamite kiyekechonde. Moche ketien tiendo nebo kanomunet.
Tutoe kwa furaha.
Kinomu abana mung'aret Ukata lesoit komosta nyini kikocham.
Wengine waweke leso pande ile, wengine waweke leso. Wale washiriki wa kanisa mzunguke, msanye hiyo hela na tuachie hawa wajane.
Akwek komosta nyo. Kokwa
Amerudi.
Okay.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jamani, tutoe kwa moyo, tuachie hii jamii
Nayona kanya kinomu keboke kai.
kitu kidogo chochote.
Kito nemining keiwone.
Namba ya simu, hebu unaweza kuja kutaja hapa, wengine hawana pesa kwa mikono.
Nambetab simoni
Jamani, tutolee jamii hii.
Oye.
Namba ya simu, Brother Chebusi, hiyo simu tunaweza kupata namna gani? Imani Kenya itarudi. Sadaka tutoe jamani, sio pasta anaenda nayo.
Nambari ya simu 073
Ndio 073 47.
47, ngoja kidogo,
Jamani, tutolee jamii hiyo.
0713
0713 47 83 38.
47 83 38.
Itasoma jina gani?
Michael Chelal.
Michael Chelal. Jamani, tuzungushe kikapu huko tunapoimba.
Amen. Wakati wa sadaka ni wakati wa sadaka kwa ajili ya wajane.
Sadaka jamani.
Yeyote ambaye anatoa, Mungu akubariki.
Leta kitu hapo.
Ni wakati wa sadaka, ni wakati wa sadaka jamani.
Jamani, tutoe sadaka kwa ajili ya wajane hawa. Ni wajane tunawatolea.
Awabariki ninyi ambao mmemtolea. Mungu awabariki. Haleluya. Hii ni nafasi ya sadaka, nafasi ya sadaka. Ninajua mara nyingi tukienda kanisani tunatoa sadaka. Leo sadaka ni ya wajane. Chochote unacho, chochote unacho kwa ajili ya jamii hiyo, wageni wageni, ninakaza mwendo. Haleluya! Jamani, leta hiyo sadaka. Pia nitaomba baada ya kipindi hiki tutulie kidogo, sababu hatujasikia wale wajane. Hawa ndio wana mambo ya kusema, hawa ndio tunaongoza kwa hawa wajane. Jamani, bado ni nafasi ya sadaka, bado ni nafasi ya sadaka, watolee hawa wajane. Asante, asante sana, toleeni wajane. Tano hadi sita. Kuhusu wateule Yesu kwa baba zetu wale mitume. Haya, twende. Yanena kuhusu wateule Yesu tena itarudisha kwa baba zetu wale mitume. Nenda, nenda,
Basi tutaomba kwa ajili ya kubariki mifuko ya wale ambao wametoa na wale ambao pia hawajatoa, tunawaombea. Matanga ni nyingi, mtaenda kutoa upande mwingine. Tunaombea mpate pesa ya kwenda katika basi si utoe tu hapa, hapana, weka meza yangu, wanaweza fikiri ni pesa mimi nachukua. Wapee hao mama, wapatie hao. Mimi hapana chukua pesa ya matanga. Wawekee tu. Hakuna mwakilishi hapo, ashike hiyo pesa, mwakilishi ya jamii. Sawa, wacha na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asanti kwa siku hii. Bwana, ndugu wetu Francis ambaye Bwana amekuandalia mkutano huu na hata umenena na watu wengi ambao wametoka sehemu mbalimbali. Ninajua wanarudi manyumbani na watakuwa na jambo hata moja ambalo watajifunza kwalo. Wasaidie Baba, waende manyumbani wakitafakari, wakijua kwamba tunaishi katika siku za kukuja kwako.
Hizi zote GNC na vita na kila kitu ni dalili za siku za mwisho ambayo tunasoma katika maandiko. Wacha waelewe ya kwamba hakuna vile kitarudi nyuma, bali wainue macho yao na kutazamia wewe Kristo. Bariki wote ambao wametoa, bariki wale ambao hawajatoa, wangali watakutolea, matanga ni mengi. Na Bwana ninasema asanti, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Nafurahia neno. Haya, Mungu awabariki sana. Karibu, karibu. Amen. Araro, karibu.
Asante sana. Asante sana kwa neno ambalo
Anyasi baba sana nyagro. Ai, kumbe bado.
limeingia hadi kwenye mifupa ya watu.
Ah, Mungu jaribu hivyo vijana yangu.
Nataka kusema ya kwamba mwenye masikio
Hey, kongoi baba.
asikie.
Ii, karibu.